Tunawapongeza wamepata pointi 3 na target yetu ilikuwa pia tupate pointi 3, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo na tuende tujiandae tena vizuri.
Hadi half time mlikuwa mnaongoza sare 1-1. Nini mlienda kukizungumza kwenye dressing room na mliporudi mambo yalibadilika?
Tulikuwa tumeambiwa na tumepata maelekezo kwa walimu, wakatuambia twende tujitume zaidi vile tulijituma kipindi cha kwanza, lakini hiyo momentum hatukupata bao na mpinzani akapata goli lake. Najua ni makosa yetu ndogo ndogo, inabidi turekebishe.
Naona kuna nyakati mlikuwa mnazozana ama mnapishana kauli kuhusiana na taulo ambayo liliondolewa. Lilikutoeni kwenye mchezo kwa namna moja ama nyingine?
Hapana, lile taulo si la uchawi, ni la goalkeeper kujivuta nayo juu ya jasho, na unajua kuna joto, unajua magolikipa wanapenda gloves zao ziwe hazina maji, ziko kavu. Lakini ikiwa kwenye post nasumbua wapinzani sana, kwanza mechi na Azam kule Chamazi, wanadhani ni ya uchawi. Hapana, ni ya jasho kuvuta, alikulitoa mchezo wenu, ila watu wasifikirie ni la uchawi, ni la kuvuta tu jasho.
Unaamini Simba leo walikuwa bora kuliko nyinyi?
Tuseme tu tukubali kwa sababu wako bora, kwa sababu wamepata pointi 3, ila tumejitahidi kikosti na hongera kwa wamepata pointi 3.
Murumba, mimi ni mmoja wa mashabiki ambao nimevutiwa sana na namna ambavyo unacheza kwenye eneo lako pale la center back. Namna ambavyo ulikuwa unampa shida Michael Cobran pamoja na Saido Ntibazonkiza kuto kutimiza majukumu yao. Nini siri ya haya mafanikio?
Naweza sema kwanza ni ukicheza na player wajanja na wanajua mpira lazima ujiongeze. Na kujiongeza ilikuwa hao wanakuja na counter attack, lakini ni watu wanajenga alafu wana move. So inabidi kuwa na utulivu na kuwa makini kwa kuzuia hiyo wakati wanakuja kushambulia. Ni kujituma tu na mazoezi na siwezi sema uzoefu, lakini ni maelekezo kutoka kwa walimu.
Wewe ni mchezaji ambaye umecheza kilomita 12.4, manake umetembea eneo kubwa sana la uwanja kuliko wachezaji wengi sana wa Coastal Union. Lakini pia umenufaika na mipira ya juu, manake aerial balls ku clear. Yes, kutokana na labda height ambayo nao. Mimi nikikadiria kimo chako ni kama futi 6.2 height, maana yake urefu. Lakini namna ambavyo ulikuwa unafanya transition kuzuia kwa eneo la nyuma, unaonekana kama mzoefu. Huko ulikotoka ni kuna timu kubwa zaidi ya hii Coastal Union kabla hujaja hapa Coastal Union.
Ya nimecheza, nilikuwa Kenya, nimecheza Posta Rangers ya Kenya, nikacheza Bandari ya Mombasa, nikacheza Sofapaka, nikacheza Bandari ya Mombasa, nikaenda Platinum ya Zimbabwe. Kabla Platinum ya Zimbabwe nilienda Swaziland, Mbabane Swallows, nikaenda Zanaco ya Zambia mwaka mmoja, nikarudi tena Bandari, sasa niko Coastal Union.
Leo ulikuwa na performance rate ya 85%. Kwanza nikupongeze, lakini pia ile dribble rate ilikuwa 9 kwa 10, lakini ile accuracy pass umepiga 7 kwa 10.
Asante. Asante.
Maana yake ulikuwa vizuri sana kwenye eneo lako la kudefense pamoja na kufanya quick rest defense. Hongera sana. Labda tutarajie nini kwenye mchezo ambao unakuja? Swali langu la mwisho.
Asante sana. Mimi ni kuambia wana Mangush Coastal Union pole sana. Tulitaka mchezo kuliko vile wanafikiria, lakini tunaomba pole, watuzidi kutupa support vile wamejitokelezea tena leo, na mchezo wetu utakuwa unakuja, tutajitahidi na tufanye vizuri na tupata pointi 3 kwa sababu tutakuwa nyumbani.